Karibu tena kwa taarifa tendeti na za kuaminika kutoka meza ya KTN Leo.
Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni jukumu la idara ya mahakama humu nchini kutimiza ilani ya mahakama ya ICC ya kukamatwa kwa mwanahabari Walter Baraza. Mtazamaji, ndiyo msimamo wa serikali kuwa sasa kuambatana na ilani ya iliyotolewa na ICC ya kukamatwa kwa Baraza kwa tuhuma za kujaribu kumhonga shahidi mmoja katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto. Fatou Bensouda anadai kuwa Baraza yupo katika kundi la watu ambao wanajaribu kusambaratisha kesi dhidi ya Ruto na watuhumiwa wengine. Shahidi nambari 536 aliendelea na ushahidi wake hii leo ambapo alihojiwa na wakili wa waathiriwa.
Punde baada ya kuwasili nchini Uholanzi mapema leo, Naibu Rais William Ruto alifululiza hadi katika mahakama ya ICC ambako alilakiwa na wabunge kutoka Kenya. Joshua Arap Sang ambaye ni mtuhumiwa mwenzake pia alikuwepo.
Tunakushukuru kwa siku ya leo, siku kubwa sana.
Na baada ya maombi wakaingia mahakamani kwa vikao. Kilichojitokeza leo ni kwamba muda wa vikao utaongezwa katika kesi dhidi ya Ruto, ikizingatiwa kuwa vikao vilisitishwa ili kumruhusu kuja nchini kufuatia mkasa wa Westgate. Mawakili wa Ruto walikuwa wamesema wako tayari kuketi hata wikendi ili kufidia muda uliopotezwa vikao vilipoahirishwa mara mbili juma lililopita.
That is the end of the ruling and the announcement.
Muda si muda vikao vikaingia faraghani kwa shahidi nambari 536 kuendelea na ushahidi wake. Leo alihojiwa na wakili wa upande wa waathiriwa Wilfred Nderitu kuhusiana na matukio katika kanisa la Kiambaa.
These are serious issues that we consider.
Wakati haya yakijiri, upande mwingine serikali ya Kenya tayari imepokea ilani kutoka ICC ya kukamatwa mara moja na kufikishwa mbele yao kwa Walter Baraza kwa tuhuma za kujaribu kumhonga shahidi katika kesi dhidi ya naibu rais William Ruto.
There is evidence to suggest that Walter Baraza tried to bribe someone he thought was a prosecution witness in the case against Mr. Ruto.
Afisi ya kiongozi wa mashtaka inasema imefanya uchunguzi wa kutosha kuhusiana na vitisho kwa mashahidi na kwamba imebainika kuna watu ambao wamejikusanya ili kusambaratisha kesi dhidi ya Ruto na washukiwa wengine.
Walter Baraza, against whom compelling evidence has been collected, has been part of this network, and his actions fit into this wider scheme that the office continues to investigate.
Kipengee 70 cha mkataba wa Roma kinasema kuwa yeyote atakayepatikana na kosa la kuwatishia au kuwahonga mashahidi ili kubadili nia katika kesi watahukumiwa kifungo kisichopungua miaka 5, faini au yote mawili. Tumaini lao kwa sasa ni kwamba serikali ya Kenya itamtia nguvuni Baraza. Uamuzi wa kukamatwa kwa Baraza ulitolewa na jaji mmoja wa Pre-Trial Chamber kupitia ushahidi uliobainisha kuwa ana kesi ya kujibu.